Hiyo tumekubaliana twendeni uwanjani, showcase tulichofanya mazoezini, tulichokubaliana kwa ajili ya kwenda kwenye hii mechi, ndio kitu ambacho tumeenda kufanya leo. So hayo matatizo yao, si tushavuka huko.
Wamelia na waamuzi Hashimu.
Mtu akilia na refa yeye kimpango wake bwana.
Wewe umemwonaje refa?
Mimi nimemwona refa kanyoka sana. Hivi ana beji ya FIFA yule? Hakuwa anastahili yule. Refa inabidi ufanye kidogo mchakato uvae beji ya FIFA msimu ujao. Refa yule.
Wenyewe wanalalamika lakini vizuri.
Wao sasa. Sisi Azam FC we are okay, very good. Tumekuwa sawa na marefa tangu tumeanza ligi mpaka leo, hatujawahi kulalamikia refa sisi. Inapotokea ukaona sisi tumesema kuhusu maamuzi, ni kwamba imebidi tuseme kweli haikuwa sawa. Lakini wakati mwingine mimi nimepata joto, watu wanagongana gongana, inatokea hizo moments uwanjani. Kuna wakati kibinadamu refa naye anapitiwa, inatokea. Sasa mtenda akitendewa, mara nyingi huwa anaona ameonewa.
Kwa leo Mtenda ametendewa Hashimu.
Hashimu,
Kama hivyo hivi, hebu sema kwa nguvu kama ulivyosema.
Mtenda ametendewa.
Hashimu, sare hii ina maana gani kwa Azam FC?
Haina maana yoyote. Timu yao ilikuwa unga. Ukweli haina maana yoyote.
Sare hii ina impact gani kwa Azam FC?
Sisi kwetu kizuri ni kwamba hatujapoteza mechi. Bas, hatujapoteza mechi, tumekunja alama moja inatosha. Tutaendelea kupambana ili kujiestablish vizuri kwenye mechi zinazokuja za ligi kuu.
Ibu amezungumza Alex Ngai akasema kwamba ili uwe bingwa lazima umfunge Young Africans, na nyie mnapata nafasi mnashindwa kumfunga Young Africans, hivyo ubingwa kwenu ni ndoto. Unazungumziaje hili?
Umefuatilia vizuri mechi tatu zilizopita kabla ya leo
Za nani, za Young Africans au za Azam?
na Azam FC au mechi nne, ndo mechi ambazo zimekuwa mechi bora za kila msimu na ndo mechi ambazo tumejimwaga nao sana kwenye uwanja huu huu.
Okay, yes.
Tumejipigia kama wapumbavu hapa wale. Ili uwe bingwa sio uwafunge Young Africans. Ili uwe bingwa kwanza kusanya alama nyingi inavyotakiwa kukusanyika. Alafu zile timu ambazo ni threat kuelekea ubingwa wako na zenyewe kamata jilambe. Ndio inavyotakiwa. Kama hautajilamba basi usipoteze hiyo mechi. Ndio kitu ambacho huwa kinatakiwa kwenye kuiendea mechi, kwa sababu unamfunga Yanga kuna mechi mbili kwa msimu, unamfunga Simba una mechi mbili kwa msimu, tufanye umewafunga mechi zote mbili. Zikishakuwa nne maana yake umekuja pointi ngapi? 16. Ligi ina mechi 30, unaenda wapi? Daraja una ujue unashuka ujue. Hapo wewe na KMC tofauti viwanja tu. Kwa hiyo ili uwe bingwa kusanya alama nyingi inavyowezekana, alafu wanaokutishia usalama kwenye ubingwa na wenyewe kanyaga.
Ni muda mrefu sasa Azam FC haijapata ubingwa toka 2014. Nini matamanio yenu kuhitaji ubingwa mwingine, Hashim?
Mwaka huu tunashindania ubingwa, hakuna story zaidi ya hiyo. Mwaka huu tunapambana kuuendea ubingwa, hatutaacha mtu yoyote au kitu chochote kikae mbele yetu. Vinginevyo ni kadari Mungu alivyotupangia, lakini sisi mnaona wachezaji wetu wako disappointed wakifanya vibaya, wanafurahia wakifanya vizuri na